Mzee wa Mikito Nunu.
Asepo ni aje bro?
Bana poa.
Yeah.
Michongo inasemaje?
Da, Mungu ni mwema bro.
Hii drop out ya ngapi?
Ah, hii second ni ngoma pili. Yeah. Ngoma.
Mbona umekuwa na mashavu makubwa sana wakati ni ngoma yako ya pili, tofauti na vile game inavyoenda?
Mimi ni mtu ambaye sikutaka nifanye mziki kwa stress. Yeah, naamini mziki ni hisia, ni feeling. Kwa hiyo kama mziki ni feeling, nilihitaji kufanya mziki katika hali ambayo nifanye mziki kwa feeling zile ambazo nilidhani kwamba zingeweza kunifikisha kule ambacho mimi natamani kuwa. So nilifanya mziki kwa muda, nikawa na mitikasi mingine pia ambayo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza why imekuwa hivi, lakini so far so good tunaishi.
Kitu gani kimekusukuma kufanya game ya muziki na usifanye kitu kingine chochote?
Nimekulia kwenye familia ya mziki, kitu ambacho watu wakifahamu, mimi nimekulia kwenye familia ya mziki, kwa maana kwamba baba yangu mzazi alikuwa ni mwalimu wa kwaya, anajua kupiga piano. Mama yangu mimi pia mwalimu wa kwaya, ni vocalist mzuri sana. So mimi nimekuwa katika mazingira ya mziki. Kwa hiyo familia yangu wengi ni wanamuziki. Lakini nikafikia hatua baadaye nikasema sio lazima watoto wanamuziki. Mimi naweza nikafanya mitikasi mingine. Lakini unajua kile ambacho unachokipenda bado kikiwepo kinakusumbua tu, kinakusumbua tu. So baada ya kufanya mitikasi mingine nikaona this time around naweza nikafanya muziki pia.
Ukiulizwa swali moja utambulishe muziki wako, na utambulishe kama muziki wa aina gani?
Mimi nauita good music. Ni muziki ambao wa kizazi kipya katika mfumo wa muziki mzuri, kwa maana kuanzia engo ya uandaaji tunakuja mpaka katika level ya uimbaji na creativity zilizotumika ili uweze kudeliver huo muziki mzuri unakueje. Kwa hiyo mimi naweza nikaufanya muziki katika engo yoyote, lakini katika ufanisi zaidi. Yes.
Na unafikiri unakuja na EP au ndio kwanza inabidi tukujue sana?
Kwa sasa plan ipo kwamba nitaendelea kutoa ngoma back to back kadri ya vile ambavyo naona nikideliver bidhaa yangu kwa walaji, namna vile ambavyo wanazidi kupokea. So issue ya EP au album itakapokuwa tayari nitakuja tena ndugu yangu, tutazungumza, nitakwambia sasa hivi nimefikia hapa. Lakini this time around ningependa watu waone back to back tu ya mizigo ambayo naendelea kuidondosha.
Nimesikiliza moja ya bars moja kwenye ngoma ya kwenye albamu ya Darasa, nikawa inaonekana kama mziki una stress sana, na wewe una ngoma ya pili, na hizi story unazisikia watu wanapata stress mpaka wanaacha mziki. Nafikiri katika mwanzo mwanzo hapo umeshakutana na mazingira ambayo yanakatisha tamaa. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na jambo kama hilo?
Kitu ambacho kipo, mimi naamini stress huwa zinatengenezwa na mtu mwenyewe muhusika. Katika kitu ambacho najaribu kukizungumzia hapo, wanasema wanapata stress sana kwa sababu ya muziki, lakini wanasahau ni kitu gani ambacho kiliwatokea. Wapo wakifuatilia wale wanamuziki wote wa zamani wa Bongo Flava ambao walianza, kitu ambacho kinawapa stress sasa hivi ni kitu kimoja tu kikubwa, ni ile kushindwa kwao kujipanga baada ya kudondoka. Sasa kilichotokea sasa hivi wanabaki ni lawama. Unajua chanzo cha stress ni kumlaumu mtu, ujue. Yaani unapomwona mtu ambaye wewe umemkuza au umemlea, amefanya nini, amepiga hatua, au ni mshikaji wako ulikuwa unakaa naye, unaishi naye maisha ya kawaida tu, wewe ulipiga hatua labda ukamwacha, leo hii yeye amekuja amekupita pale, amepiga hatua zaidi. Ni kitendo cha kushindwa kukubaliana na ile hali halisi kwamba jamaa ameniacha, ile ndiyo inayozalisha hizo stress, kwa sababu stress ni matokeo ya kuwa na kitu kinaitwa tunaanzia kwenye stress kwa Kiingereza, Kiswahili kinaitwa msongo wa mawazo nadhani. Msongo wa mawazo unaanza na baada ya kufikiria vitu ambavyo ni vigumu muda mrefu ambavyo haviko solved, ndivyo yanazaliwa hayo mambo mengine ya stress. Kwa hiyo mimi nimejipanga kitu kimoja tu, nafahamu chanzo cha stress. Ukishafahamu chanzo cha stress, maana yake utakabiliana nayo mapema sana kabla hujafikia kwenye hiyo level.
Unafahamu dawa ya stress?
Yes.
Wanasema mapenzi, pesa, muziki ndio maisha. Au wewe unasema nini kwako?
Maisha ni pesa, mapenzi. Mimi nasema hapo, lakini maisha ya sisi wanamuziki ni mapenzi, pesa na muziki. Lazima hivyo vitu vyote vinakuwepo. Na mwanamuziki wa kweli, nikupe siri moja. Wa kweli kabisa, kitu pekee ambacho kinaweza kikamtoa katika hali ya kikampa furaha ni muziki. Yaani muziki ukiupenda, ukiwa na stress yako utakimbilia studio.
Umeelewa? Ukiupenda tutakimbilia studio. Na studio utapokaa, kama utakutana na producer ambaye mkatengeneza chemistry yenu, anakusikisha beat nyingi na kueje vitu kama hivyo, una refresh mind. Yaani iko hivyo. Mwanamuziki wa kweli kinachomrefresh ni muziki tu.
Umetajwa sana kwenye, ulionekana sana na Shamsa Ford mitandaoni. Nini kilitokea?
Mimi mwenyewe hata nisijui kwa kweli, kwa sababu ghafla tu nilishangaa imetokea kutokea na mpaka tunafikia hatua tunahojiana sana na vitu kama hivyo. Lakini basically mimi nilikuwa na issue zingine kabisa na yeye, na tuna biashara nyingine tu kabisa. Ni washikaji tu, lakini ni washikaji fulani ambao wakupitiliza, tunapendana hivyo na vitu kama hivyo, katika hali fulani ya kiushikaji, sio lovers wala nini. Sema da, sijui ni nani aliyevipeleka viral hivyo. So mimi nikaviacha tu viende hivyo, na watu wakaingia deep mpaka kuzungumzia habari za kifamilia, sio nini, ambaye ni mtu anakuambia habari ambazo hata wewe mwenyewe hizo habari zako unazoambiwa hauna hizo habari zako. Yo, iko hivyo. Kwa hivyo this time around ningetamani watu wasikize muziki wangu tu, wasikize namna gani nimejipanga kufanya kitu hiki ambacho nimetamani kukifanya kwa muda mrefu, kudeliver kwao. So niko serious this time around, ningetamani hicho tu.
Issue za Shamsa Ford zilikusaidia kwenye game yako?
Sijajua na sijaona impact yake kiivo. Wala sijaona kwa sababu yamekuja mimi nikiwa na maisha mengine na mitikasi mingine, na ile imekuja.
Kwa nini?
Kwa hiyo katika maisha wanasema ni sehemu tu unapitia, ni vitu ambavyo unapitia. So unachotakiwa kukifanya zinapotokea changamoto, dawa ya changamoto sio kuzikimbia, ni kuzipokea, unaziface, unaona namna gani ambavyo unaweza ukavuka katika hilo daraja la changamoto. So ni vitu vya kawaida tu katika maisha ya mwanadamu.
Family ilipokeaje? Home, kitaa, maskani, washikaji.
Of course home, kwa maana unazungumzia wazazi, si ndio?
Twende home kwanza. Yeah.
Of course nilipigiwa simu na wazazi na vitu kama hivyo, bana inakueje nini na nini, mbona hivyo, yani ilienda viral hivyo, lakini unajua tena waelezea scenario bana, mimi mwenyewe sielewi kama mnavyoelewa nyinyi. So kwa sababu unajua wazazi wakishakujua wewe ni mtoto wao uko hivi, haiwezi kuwasumbua sana kuona kwamba wewe mtoto wetu anatoka katika misingi yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe kwa sababu nina maisha yangu, nina vitu vyangu, nina mitikasi yangu ambayo naifanya. As long as mimi naishi napita kwenye lenje yangu, haikuwa kitu kikubwa sana kwao kuona nawasumbua na vitu kama hivyo.
Mpenzi wako wa karibu?
Mpenzi wangu wa karibu yupi mzee?
Mpenzi wako alichukuliaje? Maana umeshamkataa Shamsa.
No mzee, mimi niko single mzee. Mimi niko single.
Inabidi wajue wote single, wasiojuana, ngoja ngoja, wasiojuana wajue kwamba uko single, au sio?
Yaani jueni tu hivyo, mimi niko single. Yaani mimi niko single.
Tuiweke kwenye baba, si kwenye mstari, igongee biti.
Mimi niko single, Shamsa yuko single, ila ni washikaji.
Ngoja ngoja na mwomba Khalid aniwekee biti huko studio kwamba tunaiweka kwenye mstari kwamba wasiojuana wajue uko single, au sio?
Mimi niko single, Shamsa yuko single, ila ni washikaji sisi.
Anytime. Kwa hiyo nyinyi sio kwanza ndugu wa damu, au sio?
Yeah, of course sisi ndugu, ni washikaji tu. Unajua inatokea kuna kipindi unakutana na mtu, kuna vitu mna share. Yani namna ya maisha aliyopitia, namna ya hustling anazopitia, namna ya challenge anazopitia, mnakuta mnahadisiana mpaka inafikia hatua I say wewe ndugu yangu nini?
IQ.
Wewe ni kweli. Kwa hiyo mnajikuta mwisho siku mnatamani kusolve matatizo wote.
Ndugu wa shida.
Hapana, ni ndugu tu washikaji.
Bana, afu kitu ambacho umeniambia yani nastukia nini? Hivi ukiambiwa umzungumzie Shamsa Ford ni demo aina gani?
Mwanamke fulani mzuri,
Kwenye karakta ya kuwa na mwanamume unamwonaje?
mpole, mzuri, ni mwanamke fulani mzuri, mwanaume wote ambaye ni rijali gentleman angetamani kuwa naye. Yeah, mzuri, unajua ya tofauti. Mimi binafsi nasema ni wa tofauti kwa sababu kuna image ambayo imejengeka kwa watu, namna unavyomwona mtu kwa nje, hususan hawa wa mastaa wa Bongo Movie. Kila mtu anakuwa na image yake. Unakuta mtu anadhani kwamba wengi ni wauni na nini na vitu kama hivyo, ni watu ambao so lakini mimi kwake nimeshangaa kidogo, niko tofauti. Ni mtu fulani yuko poa, yuko fresh, mshikaji, ana utu, mcha Mungu hivyo. Yeah.
Kwa mtu kama wewe hivi inaonekana kwamba kwa sifa hizo ni aina ya wanawake ambao ungependa kuwa nao, si ndivyo?
Ni kama nilivyosema.
Kama ulivyosema, achana na kama ulivyosema. Mimi na swali moja. Swali langu la msingi ni hivi, ni aina ya wanawake ambao ungependa kuwa nao?
Sawa, nakujibu. Narudia tena, kwa mwanaume yote rijali gentleman kama mimi angetamani kuwa na Shamsa Ford.
Kwa nini mnabaki kuwa washikaji sasa? Washikaji single.
Mnalewa wote.
Da, bwana huyu mzee bwana ananichosha bwana.
Ngoja kwanza.
Bwana,
Mnakula gambe wote alafu nasema nyewe mnabaki. Ngoja kwanza.
kwani wewe nao umekuwa mtu wa udaku bwana?
Ngoja basi.
Mzee wa Mikito Nunu.